عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Leo tunaondokea kwenye sura yetu hii ya 4 kwenye aya ya 88. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa somo muhimu sana kwenye aya hizi alivyosema, fama lakum fil munafiqina fi'atayn, mmesibiwa na nini nyinyi waumini mpaka mnagawanyika makundi mawili kuhusiana na wanafiki? Yani watu miongoni mwetu wamefanya kosa, sasa wasiofanya kosa na wao wakagawanyika makundi mawili kwa sababu ya wale waliofanya kosa. Kwa hiyo pakawa panatengenezeka makundi tu, moja ndo lile na hawa wengine wasiokuwa na kosa washagawanyika makundi mawili, yatakuwa matatu, na inawezekana katika mgawanyiko huu yakazaliwa mengine na yakazaliwa mengine. Sasa Allah anaamrisha wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, lakini walioamrishwa hivyo wanafarikiana, wanatengeneza firaq katika umoja wao. Ni funzo muhimu tulizingatie vizuri sana. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn, mmefikwa na nini waumini mpaka mkagawanyika makundi mawili kuhusiana na wanafiki? Wallahu arkasahum bima kasabu, Allah amewaingua kwa sababu ya kosa walilolifanya. Ndio maana mnawaona wamerudi nyuma, wamejitenga, wamejibagua. Ni Allah kafanya hivyo ionekane kasoro yao na uonekane kwa uhalisia ile hali ya kutokuwa kwao tayari kuuhami Uislamu na kumuhami Mtume. Sasa nyinyi mnaoamini mulio pamoja na Mtume, msigawanyike kwa sababu ya watu hawa. Aturiduna an tahdu man adalla Allahu, hivi nyinyi mnataka muwaongoe watu ambao Allah keshawaacha kwenye upotovu? Kuna mtu anayeliweza hilo? Kama Allah kuna mtu Kajipoteza mwenyewe, keshakaa kwenye upotevu, na Allah akamuacha kule, kwa sababu huwa Allah hatumii nguvu kumlazimisha mtu aje kwenye uongofu. Tazama, adalla Allahu, sio kwamba kuna watu Allah makusudi huwapoteza akasema hawa siwataki, hata wakajitahidi, hata mkawaombea, mimi siwakubali. Hakuna hicho kitu. Lakini mtu mwenyewe hutengeneza mazingira lile la Mola wake akaliona gumu, akalichukia, haridhiki nalo. Sasa huyo Allah humuacha vile vile, hamlazimishi. Sasa yule ambaye Allah keshamuacha kule hajamlazimisha, nyinyi mna ujuzi gani wa kumlazimisha aje huku kwenye haki? Ndio hiyo aturiduna an tahdu man adalla Allahu, nyinyi mnataka mumpe hidaya mtu ambaye Allah keshamtenga kamuacha kwenye upotevu baada ya kujitenga mwenyewe. Waman yudlilillahu, na mtu yoyote ambaye Allah kamuacha kwenye dalal, kamuacha kule kwenye upotevu, falan tajida lahu sabila, nyinyi hata mkijitahidi vipi hamuwezi kumpatia njia huyu ya kuja kwenye uongofu. Anayeweza ni Allah peke yake mwenyewe, akishamuacha kule kwanza. Aturiduna an tahdu man adalla Allahu, hivyo nyinyi waumini mnataka muwape hidaya, muwaongoe watu ambao Allah keshawaacha kwenye upotevu. Waman yudlilillahu, eleweni kwamba mtu yoyote ambaye Allah kamuacha kwenye upotevu, falan tajida lahu sabila, wewe huwezi kuipata njia ya kumleta kwenye uongofu. Allah mwenyewe akitaka anaweza, lakini Allah hatumii nguvu. Anachotumia ni hii miongozo yake tu, fanya hivi, anayeamini huamini na akafanya. Asiyetaka kufanya Allah hamlazimishi. Usifanye hivi, anayeamini huacha na huogopa. Lakini atakayekwenda kwenye ambalo limekatazwa, uwezekano wa kulifikia upo na akalifanya, na Allah hatumii nguvu kumzuia. Kwa hiyo na nyinyi hamna uwezo wa kumfanya anayefanya makosa aache makosa, wala hamna uwezo wa kumfanya mtu aliye kwenye upotevu mkamleta kwenye uongofu. Sasa kama ni hivyo, nyinyi angalieni nafsi zenu, musipotee kama wanavyopotea, msikosee kama wao wanavyokosea, wakati mwongozo mnao, mmeshaelekezwa. Msifarakane kwa sababu ya watu ambao wenyewe wamechagua kubakia kushoto, na nyinyi uwezo wa kuwaleta kulia hamuna. Hasa nyinyi mliokaa kulia, msikosee, msigawanyike, fuateni maelekezo. Mmeambiwa shikamaneni, shikamaneni. Tiini viongozi, kuweni na taa. Amrishaneni mema, katazaneni mabaya, fanyeni hivyo. Hivi ndo mlivyoagizwa. Naam, lamma dhakara Allahu taala, baada ya Allah kututajia mawaqif almunafiqin almakhzi, nafasi ya wanafiki, nafasi ya khizaya. Wanafiki ni watu ambao hawana heshima katika jamii. Kwa hiyo nafasi yao wanafiki ni mbaya aliyotutajia Allah. Aqabahu bidhikri naw'in akhar, hapa Allah amefuatisha katika aya zinazokuja, amefuatisha kutusomesha namna nyingine min ahwali almunafiqin, katika hali wanazokuwa nazo wanafiki, ashania, hali ambazo ni mbaya katika jamii. Hawa ni watu wabaya sana, na Allah akasema adhabu yao ni mbaya kuliko ya wale makafiri wa wazi. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki wanakaa katika adhabu mbaya zaidi, kwa sababu duniani pia tabia yao ni mbaya na madhara yao ni makubwa kuliko ya makafiri wa wazi. Thumma, kesha baada ya kututajia hiyo hali mbaya ya wanafiki, dhakara hukma alqatli, Allah aya zifuatazo akataja hukumu ya vita.
Hukumu ya kuua. Dhakara hukma alqatli, Allah huku mbele ametaja hukumu ya kuua, yani mtu kuua mtu kwa makusudi au kwa bahati mbaya, hukumu yake imetajwa hapa. Dhakara, ametaja Allah hukma alqatli alkhata'i walqatli alamdi, ametaja Allah hukumu ya kisheria ya mtu aliyeua kimakosa kwa bahati mbaya na hukumu ya kisheria ya mtu aliyeua kwa makusudi, kadhamiria hasa naua. Wa amara bitathabuti qabla aliqdami ala qatli insani, na Allah akataka tuwe na tabia ya kuhakiki, kujiridhisha kabla ya kuchukua hatua ya mauaji au kuua. Hata unapokuwa vitani, hutakiwi kuua kiholela holela, hutakiwi kumdhulumu mtu hata kama ni adui yako au kafiri. Kuna haki za kisheria. Hata ukiwa vitani, unatakiwa kichwa chako kiwe makini kujua hapa sipaswi kufanya hili, ni kosa, nikifanya itakuwa nimekosea na nastahiki adhabu. Mafunzo hayo tunayapata kwenye aya hizi. Kwa hiyo uhakiki na ujiridhishe kabla hujachukua hatua, lialla yufdhi ila qatli ahadin min almuslimin, ili kule kujiridhisha kwako na kuhakiki kwako kukusaidie kusikuje kukupeleka kumuua mtu ambaye si adui, hastahiki kuuawa, ukamuua mtu Muislamu ukasema ndo vita havina macho tena, wewe ikawa aliyo mbele yako unapiga tu unapiga tu. Hapana. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu maratib almujahidin wa manazilihim, kataja hadhi za watu wanaopigania jihadi na daraja zao arrafia, ambazo ni tukufu, fil akhira, watakazowekwa katika maisha ya akhira. Kipande hiki cha aya kifuatacho kinazungumzia hayo. Tafsiri ya aya ni kama ifuatavyo: fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu. Ai, maana yake ma lakum ayyuhal mu'minun, mmefikwa na nini enyi waumini? Wanasemeshwa waumini watiifu walio chini ya taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma lakum ayyuhal mu'minun, mna nini nyinyi waumini? Asbahtum fariqaini, mmeshagawika nyewe wenyewe waumini, mshagawika, mko makundi mawili sasa. Ama sie tumezidi hata hayo mawili kidogo, na makundi 20 kwenda mbele, wote ummati Muhammad, na kila kundi linasema sisi ndo tuko sawa, tuko kwenye manhaji sahihi, wale wa motoni, wale hawana toba, wale hivi, tuko hivyo, hatuko wamoja. Na Uislamu hautaki hivyo, Allah hataki hivyo. Wameambiwa Waislamu wawe ni ndugu, wawe wamoja, na Mtume akisisitiza hivyo, aya za Qur'ani zimesisitiza hivyo, Allah mwenyewe ndo kasema hivyo, kunu ibadallahi ikhwana, nyinyi waja wa Allah, hebu kuweni ndugu, msifarakane. Aya hii inasema malakum ayyuhal mu'minun, mmefikwa na nini enyi waumini? Asbahtum fariqataini au asbahtum firqataini, mmejigawa mshakuwa makundi mawili sasa. Fi sha'ni almunafiqin, kilichowagawa ni hawa wanafiki, yani wengine kati yenu wanawatetea, wengine kati yenu wanataka wapambane nao wawadhibiti. Nyinyi wenyewe mlio katika haki mshagawika.
Sababu ya kugawika kwenu ni hawa walioko katika batil. Ndio nini mnafanya? Kwa ndio kasema kuna makundi matatu, kuna wanafiki wamesababisha wanafiki hawa Waislamu wagawike makundi mawili, wengine wanawatetea, wengine wanasema hapana, hawa ni maadui wasaliti. Asbahtum firqataini, mmekuwa makundi mawili, fi sha'ni almunafiqin, kuhusu kesi ya hawa wanafiki. Ba'dukum, baadhi yenu, yani hayo makundi mawili yenyewe, baadhi yenu, kundi moja katika hayo mawili, yaqulu naqtuluhum, wanasema hawa watu inapaswa tupambane nao, wamemsaliti mtume na wameisaliti dini. Wanasema hawa si wenzetu, watatusababishia madhara, tupambane nao. Wa ba'dukum, na baadhi yenu, yaqulu la naqtuluhum, wanawatetea wanasema hapana, hawa ni ndugu zetu, ni Waislamu wenzetu, hawapaswi sisi kupambana nao, tuwasamehe tu kwa lililopita. Sasa wengine wana msimamo mkali, wengine ndo wakarimu wenye rehema, wanawatetea. Walhalu, mumegawika kuhusu watu hawa, hali ya kuwa annahum munafiquna, hawa ni wanafiki, si Waislamu wazuri kama nyinyi. Nyie wazuri mshagawika kwa sababu ya hawa, mnagawika kuhusu watu hawa hali ya kwamba hawa sio wazuri, ni watu wanafiki. Wallahu nakasahum, Allah kawarejesha nyuma makusudi. Hicho walichokifanya ni mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waraddahum ila al-kufri, amewarejesha kwenye ukafiri, hawako sawa kwenye imani kama nyinyi. Na kilichopelekea Allah awafanyie hivyo bisababi nifaqi wal isyani, ni kwa sababu ya kutokuwa na imani thabiti nyoyoni mwao, na wanafanya maasia ya makusudi, si watiifu kwa mtume na hawaridhiki na maamuzi ya Allah. Sasa wao washajiweka huko, wanakufanyeni na nyinyi mgawike makundi mawili, inakuwaje? Shekhe anasema, aliandika tafsiri hii, sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu iliyopelekea kushushwa aya hii. An Zaid ibn Thabit, amesimulia sahaba Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kharaja ila Uhudin, alitoka Madina kwa ajili ya vita vya Uhudi, vita maarufu, vita vya pili vikubwa katika Uislamu baada ya Badri, Uhudi. Faraja nasu mimman kana ma'ahu, katika kikosi chake cha jeshi alilotoka nalo Madina walijiengua baadhi ya watu waliokuwa nao. Alikuwa na jeshi la watu 1000 tu, 300 wakatoka njiani wakakimbia, hawakuaga, hawakutoa udhuru, hawakutoa chochote tena, wamekimbia pabaya. Wameenda mpaka walipoona maadui, kumbe Makureshi wamepiga kambi yao hapa pale, ndo wakatoka wakachomoka, wakaingia kwenye milima chochoroni hao. Walikuwa na lengo la kwenda kupeleka taarifa kule, kujiunga na hawa jamaa, wanogeshe vita ili Waislamu wapigwe. Waislamu wana jeshi la watu 1000, makafiri wana zaidi ya 3000. Toka hapo kiidadi washazidiwa Waislamu, na hawa 1000 wametoka 300 wakabaki 700. Na waliotoka hawakutoka kwa nia nzuri kwenye jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa wametoka wamtengenezee mazingira ya kushindwa vita vile, apigike, kwa sababu alikuwa anao Mtume maadui wa ndani. Kujitangaza wazi wazi kwamba sisi ni maadui ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo unafiki ni kuficha ulichonacho moyoni, lakini nje ukajidhihirisha wewe ni mtu mzuri. Kwa hiyo wametoka huko walikotoka Madina mjini, wamo kwenye jeshi la Mtume, ni Waislamu. Kitendo cha usaliti kwenye safari ya kijeshi, wanaenda vitani, Kimeonyesha hawa watu hawakuwa na nia nzuri. Jeshi lina taratibu zake. Baada ya kutoka hawa watu, hao waliobaki na mtume nao wakagawika. Sijui ratio yao ilikuwaje katika 700, wangapi walisupport na wangapi walioppose kitendo hicho sijui, lakini wamegawika. Mnaifahamu hiyo picha? Wamechomoka watu mahala pabaya, wakatoka karibu na kambi ya adui. Fakana ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam, na walikuwa hawa watu waliosuhubiana na mtume sallallahu alayhi wasallam, fihim, kati yao kwenye kikosi chao, firqataini, wameshagawika na wao makundi mawili kwa sababu ya mitazamo yao kwenye tukio lile. Makundi yenyewe yametokea kwa sababu ya kutathmini tukio lile la kukimbiwa na watu. Faqala ba'duhum, moja katika makundi mawili la watu walio pamoja na mtume likasema, naktuluhum, hawa sio wenzetu, tunapaswa kuwapiga vita, hawafai. Waqala ba'duhum, baadhi yao wakasema, kundi la pili katika mawili, la, hapana, hawa ni wenzetu, si wa kuwapiga vita. Sasa hawa wanasema tuwachukulie hatua, wengine wanasema hapana, tusiwachukulie hatua, ni ndugu zetu. Ni udhaifu juu ya udhaifu, inaonekana sasa watu si wamoja tena. Faanzala Allahu, ndo akateremsha Allah aya hii, fama lakum fil munafiqina fi'ataini. Na nyinyi mmesibiwa na nini tena? Mshagawika makundi mawili hapa kuhusu wanafiki. Tunachojifunza cha kwanza katika aya ni kwamba kama walikuwa wana mashaka na ukafiri wao waliojitoa, Allah kawathibitisha kwenye ukafiri. Kama walikuwa kuna baadhi ya watu wanasema hawa ni wenzetu, ni Waislamu kama sisi, tunaswali nao, wanafanya majukumu mengi tu ya dini, haifai kuwapiga vita. Lile jina alilowaita Allah hapa ilitosha kuwaambia wao warudi nyuma. Watawateteaje wanafiki? Allah kawathibitisha ni wanafiki. Hawa watu ni hatari kwa usalama wenu na usalama wa ndugu zenu walioko mjini huko, nchi yenu, wanaume na wanawake na watoto waliobakia huko watapatwa na madhara kwa sababu ya kitendo walichokifanya watu hawa. Nyinyi mnawatetea, mshagawanyika. Na kitendo cha kugawanyika ni kupoteza nguvu yenu, umoja wenu unakuwa hauna maana. Na aya Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha laqitum fi'atan fathbutu, mnapokutana na kundi la maadui zenu kivita, kuweni na uthubutu, msiwaogope wala msikimbie. Hawa wamekosa uthubutu na wakajitia udhaifu kwa sababu ya kugawana makundi. Sasa kutibu hilo, Allah ndo akashusha hii aya. Kama kulikuwa kuna watu wana mashaka na ukafiri wao, wana mashaka na unafiki wao, kama wanaziamini aya za Allah, imeshuka aya, mtume kasoma, nyinyi kwa nini mnagawika kwa sababu ya wanafiki? Wale waliotoka si waumini wazuri, wale ni wanafiki. Imefahamika hiyo? Malakum ayyuhal mu'minuna, muna nini nyinyi waumini? Allah anasema asbahtum firqataini, ndio mmeshagawanyika hivyo makundi mawili. Fi sha'ni almunafiqin, sababu ya kugawanyika kwenu ni habari ya hawa wanafiki. Ni watu hatari kwa mtume, watu hatari kwa dini, watu hatari kwa jamii yenu kwa ujumla. Ba'dukum yaqulu naktuluhum, baadhi yenu wanasema hawa tupambane nao. Wa ba'dukum yaqulu, na baadhi yenu wanasema la naktuluhum, tusipambane nao, hawa ni ndugu zetu. Walhalu annahum munafiqun, mnawatetea hali ya kuwa hawa ni wanafiki. Wallahu nakasahum, hiyo arkasahum, Allah amewarejesha nyuma makusudi.
Amewatoa kwenye safu ya waumini wa kweli, wakajiengua wenyewe kwa kitendo mlichokiona wamekifanya mahala pagumu. Allah ndo kawaengua. Waraddahum ila alkufri, amewarejesha kwenye ukafiri. Hapo walipotoka kwenye jeshi la Mtume, wamekwenda kujipendekeza kwa maadui wa Mtume. Bisababi nifaqi wal isyani, wametenda hivyo kwa sababu ya unafiki uliomo nyoyoni mwao, na ni watu wanaopenda kuwa na tabia ya kuasi. Mlichoharamishiwa nyinyi, wao hawakioni haramu. Mlichohamasika nacho nyinyi, wao hata hawajahamasika na hicho. Wana maamuzi yao mengine kabisa mbali na yale ambayo nyinyi munayo. Halafu na nyinyi tena mnagawika kuhusu watu hawa, mnawatetea. Aturiduna an tahdu man adalla Allah, hivi tuseme nyinyi mnataka muwaongoe watu ambao Allah keshawapotoa, keshawatenga kwenye upotevu, nyinyi mnataka muwape hidaya, mnaliweza hilo? Kwa hiyo wale waliosema tupambane nao tuwadhibiti, ndio walikuwa wamepatia kesi kwa hawa waliokuwa wanawatetea, wakasema hapana, ni wenzetu, ndugu zetu, hatupaswi kupambana nao. Nyie mnataka muwaongoe watu ambao Allah keshawaacha kwenye upotovu, kule ndo wanakofanana nako, sio huku kwenu. Ai, maana yake aturiduna hidayata man adallahu Allah, nyinyi mnataka mjipe kazi ya kumuongoa mtu aliyemuacha kwenye upotevu, kesha mtenga kule. Nyinyi mnataka mumtoe kule mumlete huku kwa hala ambako hafanani nako. Walistifhamu lilinkari, suala alilouliza Allah si suala, maana yake ni kukataa, anawakataza nyinyi hamna uwezo wa kumuongoa mtu ambaye Allah keshajua si muongofu, kamtenga mbali na uongofu huo. Alistifhamu lilinkari wa tawbikh ni suala la kukataa na kuwabeza wale waliofanya kitendo hicho, si watu wema, si waungwana, hawafanani kuwa katika jeshi la Mtume, ndio maana Allah kawatoa. Fil mawdhi'aini, hawa ni watu wabaya kwenye mahala muwili. Wal maana, na maana yake, la takhtalifu, nyewe waumini kuweni wamoja, msitofautiane. Kama kweli mko pamoja na mtume wa Allah, muna nia ya kuipigania dini ya Allah na kumlinda mtume wake, la takhtalifu, kuweni wamoja, msitofautiane. Na mkitofautiana, mkianza mijadala ya maneno, mwisho na nyie mtashikiana silaha wenyewe kwa wenyewe, msiende huko. La takhtalifu fi amrihim, msihitilafiane kwa habari ya hawa wanafiki. Allah hawatambui kwenye imani. Wala tadhunnu fihimul khaira, wala msidhanie kwenye watu hawa kuna kheri yoyote. Si watu wazuri, hawana kheri. Ni Abdullah ibn Ubay ibn Saluli na watu wake waliomtii, walifika kama 300 wakatoka. Msiwafikirie kheri, hawa si watu wa kheri, hawana kheri. Lianna Allaha hakama bidalalihim, kwa sababu Allah mwenyewe kesha hukumu kuwa hawa watu wapotovu, hawako kwenye uongofu kabisa, hawajaikubali haki. Japo mnawaona mko pamoja, mnaswali nao, wanatoa sadaka, japo roho zao zimechukia, wanafanya mambo ya kheri, lakini hawana imani nayo, wamelazimika tu wawemo kundini basi kwa usalama wao. Allah kesha hukumu kuwa hawa watu wako kwenye upotevu, nyinyi hamna ubavu wa kuwaweka kwenye qualification ya kuwa hawa wana qualify kuwa waongofu. Kwa hiyo lindeni umoja wenu, nyie mliobakia, nyinyi ndo mnopaswa kulifanyia kazi jambo hili. Wale Allah kawatoa hawapaswi kulifanyia kazi jambo hili upande huu huu kuu. Msishangae kuja kuwakuta wako kwenye safu huko za maadui wanapambana na nyinyi, lakini hawatokuja kukabiliana na Waislamu uso kwa uso, watakwenda kutoa michongo tu.
Taarifa nyeti na mipango mikakati, fanyeni moja mbili tatu, tuko pamoja na nyinyi. Watapewa donge nono na mambo mengine, kwamba walikuwa wanachangia mtume apinduliwe. Wakikaa madarakani waliompindua mtume, na wao watafikiriwa kupata sehemu. Hii ndo ilivyokuwa, na Allah akaleta hii aya kuwaweka sawa wale waumini waliokuwa wamegawika kwa mtazamo wa watu waliofanya kosa hilo. Allah anasema kesha wahukumu ni wapotevu, msiwatetee. Waman yudlilillahu, na mtu yeyote aliyeachwa kwenye upotevu na Allah, falan tajida lahu sabila, wewe huwezi kumpatia mtu huyo njia ya kumleta kwenye hidaya akawa ni mtu mwema wa kheri, huna uwezo huo. Allah kishasema huyo hafai, hafai. Mtume amewatetea wengi, amewaombea dua wengi katika jamaa zake, angalau watamke shahada, mpaka na yeye akaambiwa innaka la tahdi man ahbabta, wewe huna uwezo wa kumpa hidaya unayempenda, ndiyo jamaa yako, mzee wako, lakini hataki, utamwezaje kumleta katika hidaya? Walakin Allah yahdi man yasha, Allah humuongoza anayemtaka. Wewe huwezi kumuongoza kila unayempenda, kwamba na huyu nataka awe huku na huyu awe huku. Haji kwa sababu hataki, si kwamba hafahamu, anafahamu anachoambiwa, hataki, anaona huku hakuna tija na mimi kakataa. Wallahu a'lamu bilmuhtadin, Allah ndio anaowajua watu ambao nyoyo zao ziko nyepesi na ziko tayari kupokea hidaya. Hawa unaowang'ang'ania waje hawako tayari kupokea hidaya, hawaitaki. Utawaongoaje? Kwa sababu tu unawapenda, kwa sababu tu wako karibu na wewe, kwa sababu tu kuna mambo mengi mazuri yenye manufaa wanafanya. Sasa sema basi labda Allah waongoze kwa haya mambo mazuri. Wengine wana akili, wana tabia nzuri, wana hivi, lakini dini wameikataa. Waman yudlilillahu, na mtu yeyote aliyeachwa kwenye upotevu na Allah, upotevu ikawa ndio kitu kinachopendeza zaidi kwake, falan tajida lahu sabila, huyu wewe huwezi kumpatia njia ya kumleta kwenye uongofu. Hautaki, hana habari nao. Kule kwenye upotevu yeye ndo anasema kuzuri, anasema haulai ahda min alladhina amanu sabila, mwenyewe kajaji hivyo. Hawa wanaoitwa makafiri mimi naona wameongoka zaidi kuliko hawa waumini. Njia ya makafiri ni nzuri zaidi kuliko njia wanaopita waumini. Wewe unaweza ukambadilishia mawazo na fikra mtu kama huyu? Huwezi kumpatia njia ya kuja kwenye haki madamu mwenyewe hajaona manufaa ya huko. Kule anakong'ang'ania yeye ndo kaona kuna manufaa. Mwingine hobi yake ni kuwa tajiri, na anaona kwa kwenye Uislamu sioni nafasi ya mimi kuwa tajiri, lakini kule kuna mianya tele ya kunifanya mimi niwe tajiri. Sasa kama lengo lake ni utajiri, atakwenda kule kwenye nafasi ambazo zinaweza au fursa ambazo akizitumia zitampaisha awe tajiri. Kila mtu na chaguo lake. Mwingine anaonywa, wewe unasoma dini, atakuajiri nani? Utakufa maskini wewe kwa ujinga wako huu. Sasa wewe huyu utamweza? Anaogopa kufa maskini, anataka afe tajiri. Sasa ukifa tajiri ndio inakuwa nini? Kwa hiyo aliyeachwa kwenye upotevu na Allah, wewe huwezi kumuongoa. Achana naye, shikilia la kwako, na usije ukabatilisha imani yako kwa sababu ya kuwatetea watu hawa. Yani man yudlilhu Allahu, mtu yeyote ambaye Allah kamuacha kwenye dalal, kwenye upotevu, falan tajida lahu tariqan ila alhuda wal iman, wewe binafsi kuwa utakavyokuwa huwezi kuipata njia ya kumpeleka huyu kwenye uongofu na imani. Yeye ana interest zake na wewe una interest zako. Kaa kwenye interest zako na yeye muachie kwenye interest zake, lakini isije ikakupelekea kumpenda huyu na wewe ukaondoka kwenye hizo interest za kheri.
Ukawa umemfia uchungu, unampenda, unamtetea, ukatumia nguvu zako, akili yako, wakati wako, achana naye. Dunia ndo iko hivyo. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Allah ndiye aliyekuumbeni nyote kama binadamu, mko sawa kwenye ubinadamu, lakini kwenye imani mnatofautiana. Wengine kati yenu ni makafiri, hawana imani na muumba wao, hawamtambui na hawampendi. Wameumbwa lakini wao wako kivyao. Na wengine kati yenu ndio mnajitambua, mnamfahamu muumba wenu na mnatengeneza mahusiano mazuri na yeye. Hamfanani. Kwa hiyo wewe kaa upande unaopenda kukaa na usishughulikie upande usiokuhusu. Watu wa upande mwingine achana nao na mambo yao. Allah akawaambia kwenye aya ifuatayo, watu hawa ambao nyinyi mnafarakana kwa ajili yao, kwa sababu hamjui kilichomo kwenye nyoyo zao, mimi nakupeni taarifa. Yani Allah anawaelimisha Waislamu, waddu lau takfuruna kama kafaru, hawa ni makafiri na kwenye nyoyo zao wanatamani, wanapenda lau na nyinyi mkufuru kama wao walivyokufuru. Maana mnafiki ni kafiri. Tofauti yake yeye kuitwa mnafiki na yule kafiri, kafiri huwa ni yule aliye expose msimamo wake, akasema mimi sina habari na dini yenu, mi dini yangu dini fulani, na nitapingana na nyinyi mpaka dakika ya mwisho ya maisha yangu. Huyu ndo kafiri, kajiweka wazi. Mnafiki yeye ukafiri wake anauficha, hujiweka kwenye imani akajichanganya na waumini, maneno yake yakawa mazuri, lakini anachokitamka mdomoni, ndani ya moyo kuna tafsiri kinyume na kile anachosema. Huyu ndo anaitwa mnafiki, lakini wote ni makafiri tu. Allah kawapangia udugu hawa wanafiki na makafiri ni ndugu, alivyosema alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab. Muhammad huwaoni wanafiki hawa wanapopata faragha wanawaambia ndugu zao makafiri katika watu wa kitabu. Yani anatoka Muislamu ndani ya msikiti wa Mtume anashiriki vikao na Mayahudi wanaopingana na Mtume, anatoa rai, anatoa siri, anatoa maelekezo yatakayowasaidia makafiri kumdhuru au kumdhibiti Mtume wa Mungu. Akija huku mnamuona mwenzetu safu ya mbele anasali, akisimama kutoa mawaidha au kuongea kitu katika dini, mnasema huyu kinachomfanya awe hayuko peponi ni kwa sababu hajafa tu. Kumbe moyoni hayuko hivyo, nyie hamumjui. Kwa hiyo mnafiki na kafiri ni ndugu. Sasa hawa kama hamjui, wadu wana mapenzi makubwa katika nafsi zao ya kupenda jambo ambalo nyinyi hamlijui, wanalolipenda sana katika nafsi zao. Lau takfuruna kama kafaru, lau na nyinyi mkufuru kama wao walivyokufuru. Mufuate misimamo yao, muende kwa mujibu wa dira yao, mushiriki kuifanyia kazi mikakati yao. Yani na wao wanatamani wapate wafuasi pia. Chama kikiwa na nguvu ni kuwa na watu wengi ambao wanakijali, wanaenda kwa mujibu wa itikadi yake. Kwa hiyo hata na wao wanapenda waongeze nguvu yao kwa kupata idadi ya watu ambao watakuwa ni quality, watendaji. Sasa na nyinyi na imani yenu hii, mnavyosema mnamkubali Mtume, mnagawanyika kwa sababu ya watu hawa, mnataka kuungana nao, mnataka kuwapa sapoti kwenye mipango yao. Msiwe hivyo. Kama ni waumini, bakieni kwenye imani yenu, fanyeni majukumu yenu kwa muktadha wa imani. Hawa sio, msiwatetee, msiwapende mapenzi yatakayopelekea kudhoofika kwa imani yenu na amali zenu. Wadu lau takfuruna, nyoyoni mwao hawa wanatamani na wana mapenzi makubwa ya kulipenda jambo msilolijua.
Wanapenda kuona lau kama na nyinyi mnakufuru kama kafaru, kama walivyokufuru wao, fatakununa sawaa, muwe pamoja nao sawa sawa, kama walivyo wao, wanatamani na nyinyi muwe vivyo hivyo. Sasa mko tayari kuacha dini yenu muwafuate? Bila shaka hakuna aliyekuwa tayari. Kwa hiyo kwa kushuka aya hizi zikarejesha umoja wa Waislamu waliokuwa wa kweli, wakapanga safu yao vizuri na wakakinai kwa mujibu wa aya za Allah, wale sio watu wazuri, sio wenzao, hakuna aliyewapenda tena wala aliyowatetea. Yani waddu law takfuruna kama kafaru, bimaana tamanna haulai almunafiqun, wanatamani kutoka nyoyoni mwao hawa wanafiki, an takfuru mithlahum, na nyinyi mkufuru kama wao walivyokufuru. Fatusawu antum wa hum, ili nyinyi na wao muwe sawa sawa, kama anavyowalaani Allah na nyinyi akulaanini, kama asivyowapenda Allah na nyinyi msipendwe. Wanatamani kukupotezeni credit zenu mbele ya Mola wenu. Watusbihu jami'an kuffara, mtakapofanya hivyo mtakuwa nyote makafiri, nyie na wao. Ndilo wanalolitamani. Kuna watu wamekaa kwenye misikiti wanasoma dini yao, halafu wanayafanyia kazi yale wanayofahamu baada ya kusoma. Hichi kinawaudhi wengine, binadamu, ndugu zetu, wazee wetu, jamaa zetu. Anaungulika mtu kuona mtu kashika dini, na wakikaa wanawajadili, hawa ndo watu tatizo. Ukiwapatia fursa hata 100 mpaka 150 kuua hawa sio mbaya, pigeni risasi tu. Lakini hayo maagizo yanatolewa faragha. Akija kukutana nayo, vipi Sheikh? Sheikh salama, lakini bwana uko vizuri, tunanufaika na wewe sana, endelea hivyo hivyo. Lakini moyoni yuko tofauti na haya yanayotoka mdomoni. Anatamani na wewe uachane na misimamo yako hiyo ya dini, au uachane na toa yako hiyo na kushikamana na ibada, uwe kama alivyo yeye tu. Mfanye miradi yenu ya baa, muagizie wasichana wa kazi kule mikoani, ambie kuna nafasi za kazi, wakija huku wanauzwa kama machangudoa, watu wanaingiza pesa. Lengo maisha yawe mazuri, uwe tajiri, uwe na senti, lakini kwa kumwasi Allah na kwa kuwadhuru viumbe wa Allah, kuwafanyisha amali chafu chafu kama hizo, ni watu ndo wanafanya na Waislamu wanafanya biashara hizo. Ukionyesha wewe kuchukia anachokifanya, yeye anakuchukia mara mia zaidi. Sema tatizo ni watu wa aina hii, hawa wasumbufu kweli kweli, wanachonga sana. Sasa muelewe kama waumini, imani yenu ni tatizo kwa watu wengine. Nyote binadamu mko duniani, lakini hamko sawa. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kati yenu wako ambao dunia ndiyo chaguo lao la kwanza, ndo hao wanafiki, na kati yenu wako ambao wanajua kuna maisha ya akhira, wanahangaikia hayo. Hamwezi kuwa sawa sawa. Sasa msijigawe mkafanya udhaifu kwenye safu yenu kwa sababu ya kuwatetea hawa watu. Hawa sio watu wazuri. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau na nyinyi mkufuru, mwachane na misimamo yenu ya dini kama wao walivyokufuru, ili muwe sawa sawa. Tamanna haulai almunafiqun, wanatamani hawa wanafiki, an takfuru mithlahum, na nyinyi mkufuru kama wao. Fatusawu antum wa hum, ili nyinyi na wao muwe sawa sawa. Watusbihu jami'an kuffara, hatimaye nyote muwe makafiri tu mbele ya Allah. Allah hatokupendeni. Kwa nini msilipe umuhimu la Mola wenu mkayape umuhimu ya watu wanaopenda starehe na anasa ya dunia? Fala tattakhidhu minhum awliya. Kwa hiyo Allah akaonya, kuwaonya wale walioko pamoja na mtume, Fala tattakhidhu minhum awliya, sitaki kuona nyinyi kama waumini mnajichukulia vipenzi katika watu wa aina ile, mkawapa nyoyo zenu, mapenzi yenu, walaa wenu. Hakuna. Wale watu sio watu wazuri, achaneni nao. Fala tattakhidhu minhum awliyaa, msijifanyie wapenzi katika watu wa aina ile. Hata kama mnawaona wana skills za uongozi, msichague viongozi watu wa aina ile, hawafai kuwa juu yenu mkawapa hiyo walaa. Ni mapenzi ambayo yanaambatana na taa. Wanakaa juu wakakupangieni mambo, mukapenda mipango yao. Wanachokipanga wao ni against na Allah subhanahu wa ta'ala. Akupangie huyu jambo litakupeleka kwenye kheri wakati yeye mwenyewe hayuko kwenye kheri. Litakupatishaje thawabu wakati mwenyewe hayuko kwenye misingi ya kufanya jambo lake kiibada ili lipatiwe thawabu? Msijifanyie vipenzi katika watu wa aina hii, hawafai kuwa juu yenu hawa, wala msiwaweke weke mbele. Hata yuhajiru fi sabilillah, mpaka mjiridhishe wameaacha walionayo wakakitisha nafsi zao kwenye upande wa kuipigania dini ya Allah. Ana almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, muhajir ni yule mtu ambaye kaondoka kwenye utaratibu mmoja mbaya akaenda kwenye utaratibu mwingine ambao Allah anauridhia. Mkijiridhisha wametengenea imani zao, wako vizuri kwenye dini, hapo ndo mnawapa mapenzi yenu, mnaridhika nao. Lakini kwa hivi walivyo, msiwe karibu nao, msisikilize rai zao, msiongozwe na maagizo yao. Maagizo yao yana lengo la dunia, lakini maagizo ya Allah yana lengo la akhira. Yani la tuwalu, msiwape wala watu wa aina hii. Wala tusadiqu minhum ahadan, wala wakiongea msimuamini yoyote katika watu wa aina hii. Wasomeni alama zao muwafahamu, na jifunzeni kupitia vitendo vyao, mtawajua. Msiwape mapenzi yenu ya kwamba wakisema jambo mlifanyie kazi. Hilo agizo watakalolitoa halina kheri, Allah haliko pamoja nalo. Wala tusadiqu minhum ahadan, wakiongea au wakiagiza jambo msiwasadiki, maagizo yao hayapelekei kwenye kheri. Hata yu'minu, mpaka watengeneze imani zao, wayuhaqiqu imanahum, na waihakiki imani yao, bilhijrati waljihadi fi sabilillah, wafanye hijra kama walivyofanya hijra wengine, na washikamane na kuipigania dini ya Allah, washiriki jihadi vizuri. Hao ndio wanakwenda safari ya jihadi, wamejiengua njiani. Na katika makosa makubwa kwenye yale mambo saba tulioambiwa yanaangamiza, atawali yauma zahfi, ni mtu kuwa yuko kwenye jeshi la Kiislamu alafu akakimbia njiani siku ya vita, akawasaliti wenzake, alafu bado wengine ndani ya Waislamu wanawatetea. Kile kitendo cha kugeuka nyuma bila ya kuomba ruhusa mahala pabaya kimeonyesha picha halisi ya nafsi zao zilivyo, alafu wengine kati yenu mnawatetea. Hivi iwe jeshi hili hili la kupigania mipaka, achomoke mtu ndani ya jeshi akaungane na vikosi vya adui yenu, mtampenda? Sasa yule labda alienda kufanya ujasusi tu kule, mwacheni ndugu yetu huyo, ni ami huyo, tamwachia tu, anachukuliwa hatua mbaya, hafai. Kwa hiyo Uislamu umefunza hivyo. Fa in tawallau, yani Allah anawahamasisha hata hao wanafiki watakuwa tayari kuwaridhia watakaposafisha imani zao na wakatenda vizuri kwa ikhlasi matendo yao. Wahamasisheni, wahimizeni wafanye hivyo. Fa in tawallau, wakikataa kutengeneza na kurekebisha imani zao na matendo yao, fakhudhuhum, wakamateni. Si wako watu wamechomoka? Allah anatoa maagizo sasa, wapeni nasaha warudi katika Uislamu, warekebishe imani zao na amali zao.
Fa in tawallau, wakikataa, fakhudhuhum, kamateni watu wao, waqtuluhum, waulieni mbali, ni wasaliti. Mmemnasihi arudi, hataki, kavuja kwenye mazingira ya kutatanisha, kaenda kuonana na maadui zenu, mnamnasihi arudi, hataki, ana uzito. Hamjajua tu bado ana jambo lake huyu moyoni, hamjui tu, hamjiulizi ana mipango gani na wale jamaa, bado mumpende, mumuingize ndani. Huyu tatizo. Allah anasema mkamateni, waqtuluhum, na waueni watu wa aina hii, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta. Agizo limetoka mbinguni. Amri ya kwanza, wanasihiwe. Labda kuna kitu wengine wanakuwa wanashawishiwa, na katika watu wenye tabia ya unafiki wanakuwa maneno yao mazuri. Idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, hawa ni watu physical appearance yao inapendeza, wanavaa wakapendeza, wako vizuri. Wa in yaqulu, wakiongea, tasmaa liqaulihim, maneno yao yana mguso, wana nguvu ya ushawishi kwa kupitia maneno yao. Sasa inawezekana ukamkuta mtu kama huyu akakupiga kisomo, maneno matamu, mpaka ukaona yuko kwelini, na huwa kwa sababu ya kule kujifananisha na imani anaweza akakunukulia aya, hadithi, ukakubali, na wewe ukaombumbumbu, ndo kabisa anakuteka. Sasa hii kwamba wapeni nasaha, kuna watu huifuata jambo wakaingia kwenye mkumbo kwa sababu ya ufinyu wa ufahamu wao, elimu zao ndogo, ni watu wa kulaghaiwa kwa maneno mazuri na watu wengine. Kwa hiyo wapeni nasaha, muwafahamishe, wakikubali kurudi kwenye haki basi Allah atawasamehe. Wakikataa mujue wana jambo. Wakikataa kamateni, fakhudhuhum, wakamateni, waqtuluhum, waueni, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta, ndani ya nchi au nje ya nchi. Ai in a'radu anil hijrati, mmewahamasisha kufanya hijra wakakataa, fi sabilillahi, kufanya hijra kwa manufaa ya dini ya Allah, hawakutaka. Wakikataa, fakhudhuhum, wakamateni, ayuha almu'minuna, enyi waumini, fakhudhuhum ayuha almu'minun, wakamateni watu kama hawa enyi waumini. Waqtuluhum, na waueni, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta, fi hillin au harami, wakiwa wako katika eneo tukufu au nje ya eneo tukufu, wakamateni, waueni. Wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira, wala msije mkajifanyia katika watu wa aina hii kiongozi, walii wa mambo, mkampa dhamana pahala, bwana tumekuteua ushughulikie hili. Hawa hawafai kwenye uongozi wowote wa kijamii katika umma wa Kiislamu, watu kama hawa hawafai. Umar ibn al-Khattab baada ya kukabidhiwa madaraka baada ya kifo cha Abu Bakar, aliteua magavana wakuu wa mikoa 20 na hivi, na alikuwa yuko makini katika vigezo vya nani anastahiki kupewa. Baada ya kushakufanya uteuzi na kusaini, kuna mtu alikuwa ni msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipewa orodha ya watu wabaya wanafiki, lakini Mtume akamwambia, hii ni siri yangu baina yangu na wewe, nimekupa hii siri kwamba nimeamrishwa na Mola wangu, watu hawa wakifa nisende mazikoni kwao, wala nsiwaswalie, wala nsiwaombe dua. Sasa ninakupa hii siri, orodha hii, ikitokezea nimeghafilika unishtue, huyo ndo katika wale.
Kwa hiyo Omar alimwendea huyu bwana msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, e bwana, nimefanya uteuzi wa hii listi, hebu niambie kuna yoyote katika wale? Yule bwana akakagua akamwambia, humu mna visiki viwili, hebu niambie ni nani na nani? Akamwambia, wallahi hilo sifanyi, hii ni siri baina yangu na Mtume, kama nilivyoficha alipokuwa yu hai na sasa hivi sikwambii. Fanya juhudi yako mwenyewe utawajua tu. Ile kupinpoint akamwambia ni fulani na fulani, ilikuwa ngumu. Omar akafanya swala zake za usiku, akaomba kwa Mola wake, akambainishia. Siku ya pili akafuta uteuzi wa baadhi ya wale magavana, akateua wengine. Siku ya pili tu yule bwana akamwambia, umepatia, ndo wenyewe wale. Wale ndo wenyewe. Sasa hawafai kupewa dhamana, kwa sababu ukimpa dhamana anaitumia hiyo fursa. Sema nilikuwa ninaitafuta fursa hii ya dhahabu, sasa hivi watanikoma. Si mnaona watu wanavyopewa madaraka, wanavyotumia madaraka yao. Sasa ukimkabidhi madaraka, si mtu wa kheri, hafanyi kheri, atakuza shari tu. Tafuta watu wazuri uwaweke kwenye dhamana muhimu kama hizo. Kwa hiyo Allah ndo kafundisha hivyo, msiwape walaa watu kama hawa, wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira, msimuweke katika dhamana ya uongozi mtu wa aina hii mahala popote. La tastansiruhum, musitafute ushindi dhidi ya maadui zenu kwa kuwatumia watu kama hawa. Badala ya ushindi mtapata vilio. Hawa si watu wanajali pesa. Atauza lindo akuulishieni walinzi wenu 100, 200, adui afanye anavyotaka, yeye keshapewa pesa. Si mnaona hapa watu wana makampuni sijui wana taasisi za kuzalisha mashoga na wasagaji ndani ya nchi, miaka zaidi ya 20 wanafanya kazi. Nchi ina vyombo vya ulinzi na usalama. Tunawasikia hata waheshimiwa kama mzee Harrison Mwakyembe anavyotangaza. Sasa wale wanaotoa hizo ruhusa na wanajua kinachofanyika ni hichi, kweli ndo wanaipenda hii nchi na wanawapenda watu wake, kwamba Allah anajua hawa watu sio wazuri, musiwape nafasi hizo. Kwa hiyo mkiona mabaya yanakithiri, mumewaweka watu ndio wanaoyakuza. Hawapo kwa ajili yenu nyinyi, wana yao wenyewe wanayoyafanya. Msijiwekee viongozi kama hawa. Wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. Msiseme tunataka ushindi fulani ndo anaweza kutuongozea kikosi chetu mpaka tukapata ushindi. Hamwezi kupata nusra, huyu sio nasir kwenu. Msiseme tunahitaji kiongozi mwenye sifa, mkamtafuta huyu mkasema huyu ndo mwenye sifa. Huyu hawezi kuwa walia, hawezi kuwa kiongozi kwenu, hatosimamia vizuri kwa maslahi mapana ya jamii, kwa sababu ana malengo yake mwenyewe binafsi, yeye na kikundi chake. Kwa hiyo haya masala ya kupeana majukumu, nyadhifa, yanahitaji umakini sana. Anapewa wadhifa, jukumu la uongozi, the most competent person, yule mwenye uwezo zaidi kuliko watu wote. Na uwezo katika dini unaambatana na takwa na ikhlasi nia. Hawa hawana ikhlasi, hawana hivyo vitu. Inafahamika vizuri eh? Basi kutokana na muda inshallah, naona leo inatosha. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn, muna nini nyinyi waumini mpaka mmegawanyika makundi mawili kuhusiana na wanafiki ambao ndo litakuwa kundi la tatu. Nyinyi waumini washajiengua waliojengua, ninyi mlobakia na nyinyi mnagawana. Mmefikwa na nini? Mbona hamuivi chungu kimoja? Mbona hamna sera inayofanana?
Mbona mambo yenu hayana dira moja? Kwa nini mnakuwa hivi? Fama lakum fil munafiqina fi'atayn, mna nini mpaka mmegawanyika makundi mawili kuhusiana na wanafiki? Wallahu arkasahum bima kasabu, Allah amewaingua hawa kawatoa nje ya safu yenu kwa sababu ya walichokichuma. Hawa sio watu wazuri. Akupunguzieni mzigo kuwafanya hawa wachomoke watoke, na mkawajua ni hawa. Ni nafuu kwenu sana nyinyi mlobaki, msigawanyike, ungeni nguvu yenu, songeni mbele. Aturiduna an tahdu man adalla Allah, hivi kuwatetea kwenu ndo tuseme mnataka